Of Tanzania, Askofu Elibariki Sumbe akikuletea somo lenye kichwa kinachosema wamekuita mwenye kutupwa. Karibu ushiriki pamoja nasi katika ibada hii na Mungu akubariki sana.
Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Anayetupenda Bwana ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Imba imba. Bwana wa majeshi leo ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Anayetujali Bwana ainuliwe, Bwana wa mabwana ainuliwe. Tuimbe.
Nataka tuanze sasa. Tasoma katika Yeremia sura ya 30 na ule mstari wa 17 mpaka mstari wa 18. Kitabu cha Yeremia, tunapoanza somo letu sasa, nawakaribisha kila mmoja anayenisikiliza kwa njia ya radio na wale wanaonisikiliza kwa njia ya CD na wale wanaonisikiliza kwa njia ya TV. Taanza somo letu sasa, mahali popote ulipo tushirikiane kwa pamoja katika kitabu cha Yeremia sura ya 30 mstari ule wa 17 hadi wa 18. Biblia inaandika nasema hivi: maana nitakurudishia afya, nami nitakuponya jeraha zako, asema Bwana, kwa sababu wamekuita mwenye kutupwa, wakisema ni Sayuni ambao hapana mtu autakaye. Bwana asema hivi: tazama, nitakurudisha hema za Yakobo zilizohamishwa na kuyahurumia makao yake, nao mji huo utajengwa juu ya magofu yake wenyewe, nalo jumba litakaliwa kama ilivyo desturi yake. Sema amina. Ujumbe wetu tutapoanza kwenda kujifunza, taandika wamekuita mwenye kutupwa. Ujumbe wetu tunapokwenda kujifunza, taandika wamekuita mwenye kutupwa. Tumesoma maneno haya wakati fulani Mungu alipokuwa anatembea na wana wa Israeli, na wakati huo Mungu amemuinua mtumishi wake Nabii Yeremia. Yeremia Mungu alikuwa anasema naye kwa neno lake, kwa sababu Mungu alikuwa anajifunua, anasema neno la Bwana likamjia Yeremia kusema. Kwa hiyo Mungu alikuwa anajifunua kusema kile anachosema Yeremia anaandika. Alafu Yeremia anaenda kusimama mbele za watu kusema Bwana amesema. Ndio maana Biblia inasema neno la Bwana likanijia kusema. Kwa hiyo neno lilikuwa linasema, alafu Yeremia anayachukua maneno hayo ya Mungu, alafu anaenda kusema mahali husika alikoagizwa na Mungu. Sasa wakati fulani kwa wana wa Israeli walipita katika kipindi kigumu cha utumwa, wakawa wanatumikishwa, wakaharibiwa maisha yao, wakawa hawana thamani tena mbele za watu wengine. Lakini ukumbuka ya kwamba Mungu ni Mungu wa Israeli, ni Mungu wa Waebrania. Alifanya agano hilo na mzee Abraham mwanzo wake, ndipo chanzo cha kutokea kwa Israeli ya sasa. Na kwa sababu hiyo wakawa wanaitwa mwenye kutupwa. Na unajua kitu kinachotupwa ni kitu cha namna gani? Kitu chochote ambacho kama umechukua katoni ya maji, kuna mfuko wake umewekwa kwenye hiyo katoni ama boksi. Tukishatumia maji yale, ile katoni lake huwa tunalitupa jalalani. Tunapokuwa na maji yeyote yale tulionunua dukani, tukishayatumia kopo lake lile, chupa yake hiyo inakuwa tupu, maji yake tumeyanywa, alafu lile kopo tunalitupa. Vivyo hivyo na vitu vingi ambavyo tumevitumia, kisha masalia yake tunayatupa. Kwa hiyo Mungu alipowaangalia wana wa Israeli Kipindi hicho aliona ni watu ambao wameshatupwa, hawana thamani. Wametupwa kwa sababu wengine walipita kwenye magonjwa, maadui waliwatawala. Kwa hiyo walipata pia mlango mkubwa wa kuharibu maisha yao, familia zao, huduma zao. Ndio maana hata wakati fulani nakumbuka Israeli yote ilikuwa inakwenda kuabudu Yerusalemu. Ilikuwa inaenda Yerusalemu kwa sababu kulikuwa na hekalu inaitwa hekalu la Suleiman, ambalo Mungu alimuongoza Daudi akakusanya vifaa vya kujengea, lakini akamuinua mtoto wake Suleiman akajenga lile hekalu. Kwa hiyo Israeli yote, maeneo yote walikuwa wanakusanyika kwa mwaka mara moja kwenda kuabudu. Historia ya Biblia inasema hata wakati fulani ambapo Israeli ilivamiwa kwa sababu walimkosea Mungu kwa namna moja au nyingine, Mungu hakuwa mlinzi wao, aliwaacha mikononi mwa maadui. Kisha hata hekalu la Suleiman liliharibiwa, na ndiposa hawakuweza kuabudu kwa sababu walikuwa chini ya utawala wa maadui. Na kwa sababu hiyo basi maadui wakawa wanawacheka, maana wameshawateka. Kwa hiyo wengine walipigwa, wengine wameharibiwa, hawezi kuabudu, hawakujua wafanye nini. Kwa hiyo wakawa kama watu wa kutupwa. Na kwa sababu hiyo Mungu alipowaangalia akaona watoto wake ni kama wametupwa, na walipomlilia Mungu akaangalia tena. Vivyo hivyo katika nyakati tulizo nazo, Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya damu na nyama, ni juu ya falme, mamlaka, wakuu wa giza hili, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Ndiyo tunaposhindwa, ama kanisa ama mtu moja moja anaposhindwa kwenye ulimwengu wa roho, watu hao huwa wanakandamizwa, familia hiyo hiyo inakandamizwa, maadui wanakuwa na nguvu dhidi yao, na hivyo basi wanapoteswa wanaonekana ni watu wa kutupwa, hawana thamani. Kwa nini? Wanaona wewe ni mwenye kutupwa. Saa ingine hata sasa unaonekana wewe ni mwenye kutupwa kwa sababu ya dhiki unaopitia. Unaonekana mwenye kutupwa kwa sababu ya shida mbalimbali zinazokukabili. Hakuna mtu wa kukusaidia. Kwa nini? Wamejaribu kukusaidia, wameona kama si mtu wa kutoka. Kwa hiyo machoni pao unaonekana wewe ni mtu wa kutupwa, haufai, haustahimili. Ndio wengine wameitwa mwenye kutupwa kwa sababu ya ugonjwa unaokusumbua. Ugonjwa hausikii dawa, na kwa sababu hiyo ni kama mtu mwenye kutupwa. Kwa nini? Kwa sababu mwili hausikii dawa. Dawa ambazo umepewa na madaktari wetu wanaotusaidia kwa ajili ya miili yetu zimetibu miili yetu mpaka zinaleta sumu. Wanakuambia basi punguza. Wengine wanawekewa dripu ili kupunguza ile sumu ndani ya miili yao, kwa kuwa mwili hautaki, ama ugonjwa ule hautaki kusikia dawa. Mwili unakuwa kama chronic. Ugonjwa ule umekuwa chronic, hausikii dawa. Kwa hiyo mtu wa namna hiyo pia ni kama mtu mwenye kutupwa. Vivyo hivyo familia inaweza kapita mahali pabaya, watoto wakapita mahali pabaya, kawa kama watu wenye kutupwa. Kitu chenye kutupwa ni kitu ambacho hakina thamani. Sema kitu chenye kutupwa ni kitu ambacho hakina thamani. Ndiyo, kitu ambacho hakina thamani, hakina mtetezi. Tunapokwenda hospitalini kama ni ugonjwa, dawa tunazopewa na wataalamu wetu zinakuwa utetezi wa kile kilichotupata. Kama ni ugonjwa, kama ni tatizo fulani, dawa zile zinakuwa utetezi, zinapambana na tatizo tulilonalo ama ambalo limekupata ama lililompata mtu. Na madaktari wanapambana na hizo dawa kwa sababu wamesomea juu ya miili yetu ili liondoke. Kwa hiyo dawa zinaweza kuwa utetezi kutukomboa katika hali ile ambayo tumepatikana nayo. Lakini mwenye kutupwa saa ingine inaonekana dawa zimeshindwa kazi. Sasa kama dawa zimeshindwa kazi, ndio maana hata ukiona Yeremia 30 mstari wa 12 mpaka 13, mstari wa 12 nasema, maana Bwana asema hivi, maumivu yako hayaponyeki na jeraha zako ni kubwa. Hayaponyeki kwa sababu yanakosa utetezi. Hayaponyeki kwa sababu yanakuwa chronic, hayataki kusikia dawa. Una maumivu, wengine wana maumivu kwenye mioyo yao kwa yale waliotendewa na wapenzi wao, ama wametendewa na jamii yao, ama na watu wengine tu, wakainuka kwa namna yote, wameshindwa kukuelewa kwa namna moja au nyingine, umekosa mtetezi, unaumia kwa sababu jambo hilo ambalo linazungumziwa si kweli. Wakati mwingine hawana uhakika na wewe unajua ukweli. Kwa hiyo jambo kama hilo linakuumiza, maana ni kama wamekushikia, Waswahili wanasema wamekushikia bango, haujui utafanya nini. Mapito hayo hujui yataisha lini. Ni kama mtu mwenye kutupwa. Mungu atusaidie. Ni kama mtu mwenye kufanyaje? Hauna mtetezi. Biblia inasema maumivu yako hayaponyeki na jeraha zako ni kubwa. Alafu mstari wa 13 anasema hapana mtu wa kukutetea. Sema amina. Kuna mtu wa kukutetea. Madaktari wamejaribu, dawa zimeshindwa kukusaidia. Kwa hiyo mambo kama hayo na mengine yote ambayo unaweza kuyasema, hayo yote yanamaanisha umeanza kuitwa mtu mwenye kutupwa, ambao sasa msaada wako hujui utatoka wapi. Lakini nataka nikwambie na habari njema mchana wa leo. Haleluya. Nini cha kufanya katika hayo yote yanapokukabili? Nini cha kufanya katika hayo yote ambayo yanakukabili? Yale niliyoelezea na yale ambayo kwa namna moja au nyingine hata mengine sijaelezea inavyotakiwa, lakini kuna kitu kinakabili mbele yako. Kuna kitu kinasimama mbele yako. Kuna maumivu makali yako mbele yako kwa sababu ya kitu fulani. Nini cha kufanya katika hayo yote yanayokukabili? Kitabu cha Zaburi 121 kuna kitu ambacho Mungu alimfundisha Daudi. Zaburi 121 kuna kitu ambacho Mungu alimfundisha Daudi. Biblia inasema hivi, Zaburi 121 mstari wa kwanza mpaka wa pili, anasema nitayainua macho yangu, nitainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Angalia, msaada wangu katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Sema amina. Nini cha kufanya katika hayo yote yanayokukabili? Biblia inatufundisha Daudi alipita katika vipindi mbalimbali, wasomaji wa Biblia wanaelewa. Daudi Mungu alimfundisha utumishi wake katika nafasi ngumu sana. Maana Mungu alimpaka mafuta akiwa bado kijana mdogo miongoni mwa kaka zake, ndugu zake wakubwa waliokuwa na elimu wakati huo, waliokuwa na uwezo wakati huo wa kivita. Ndio maana ndugu zake walipelekwa vitani wakati wa Goliath, kama unasikia, kama unasoma, kama unaelewa. Ndio maana walikuwa na upeo mkubwa. Mtu anayepelekwa jeshini ni mtu ambaye amepitia mafunzo mbalimbali, ameaminiwa na nchi, ameaminiwa na jamii. Kwa hiyo ndio maana ndugu zake Daudi walikuwa wanakwenda hata vitani. Unakumbuka tukio la Goliath, mojawapo ndugu zake walikuwa wamekwenda vitani. Sema amina. Lakini yeye mdogo mtu, unakumbuka yeye alikuwa ni mchunga mifugo. Lakini yule mchunga mifugo ndio ambaye Mungu alikuwa amekusudia kwenye ulimwengu wa roho ndio aje awe mfalme. Tunaenda sawa? Yeye wakati Mungu anamwandaa amepakwa mafuta na mtumishi wa Mungu Nabii Samueli. Na unajua mapito hayawezi kuja isipokuwa kwanza huo umepakwa mafuta, ndio naanza kufundishwa, ndio naanza kupitishwa shule za kimbingu. Hauwezi kufundishwa shule za kimbingu, vio vya kimbingu kama kwanza hujapakwa mafuta. Sema amina kama unanielewa. Ukitaka upitishwe uzijue shule za kimbingu, ufaulu ama ufeli, lazima kwanza unyenyekee, lazima kwanza utafute uso wa Mungu. Na ndipo Mungu anaposema huyu, pamoja na hayo nilikusudia naye nimpake mafuta asimame kwenye nafasi fulani, asimame kwenye utumishi fulani. Mungu anapokupaka mafuta kupitia watumishi wake ama kupitia Roho wake Mtakatifu, ndipo shule yako inapofunguliwa mbinguni inaanza moja. Na anayekusimamia hiyo shule ni Mungu mwenyewe. Biblia inasema katika kitabu cha Zaburi 34 mstari ule wa 7 na wa 8, anasema nitakufundisha na jicho langu likikutazama. Mungu shule zake yeye mwenyewe huwa anawafundisha watoto wake. Sema amina kama unanielewa. Sasa wakati ambapo alikuwa anapita kwenye yale mapito, wasomaji wa Biblia wanaelewa. Wakati wanapita kwenye yale mapito magumu sana ya kutaka Sauli kumuua, Sauli amechukia kwa sababu alimuua Goliati, akaonekana yeye ana sifa kuliko mtu mwingine. Daudi akasema, sasa baba huyu sijamkosea, mimi ndio nimepigana vita kwa jina la Bwana, sio kwa jina la Yese, kwa jina la Bwana wa majeshi nimepigana vita nikamshinda Goliati, na nimeeleza nimeenda na kombeo, na kwa sababu hiyo na naye alijua nimepigana vita kwa jina la nani? Sio la mzee Yese wala sio la Sauli. Sasa Sauli akachukia kwa sababu najua Sauli alikuwa tayari amemkosea Mungu. Sauli alimkosea Mungu. Ndio maana Sauli anapomkosea Mungu, adui anamtumia, anaweza kaua vipawa na karama kwa watoto wa Mungu ambao Mungu anavizalisha ndani yao. Lazima mkatae adui. Kama kuna kipawa na karama Mungu alichokupa, lazima ukatae kwa maombi na si kwa mwili. Unakataa kwa maombi, ukishindana na hiyo roho katika ulimwengu wa roho, ile kile kipawa ulichoitiwa, ile huduma uliopewa na Mungu iweze kustawi. Maana Mungu ana watumishi wengi, hata wale usiowajua Mungu amewaita, nao wengine wako ndani ya makanisa na wako nje ya makanisa. Sema amina kama unanielewa. Haleluya. Lazima utambue kama Mungu ameweka kipawa na karama ndani yako, na Sauli ameharibu njia, lazima atataka kuwa. Sasa leo hakui kibinadamu, anatafuta kuwa kile kilicho ndani yako. Ni lazima utafanyaje? Watu wengi wameumizwa mioyo namna hiyo, lakini ni adui ndani ya Sauli. Ni lazima, Biblia inasema mpingeni shetani mkiwa thabiti. Kwa nini? Kwa imani, si katika mwili, katika roho. Haleluya, haleluya. Ile kile Mungu alichoweka kisiharibiwe. Ngoja nikwambie, kipawa ni kitu chema, na kila mahali kinapogeuka hufanikiwa. Sema kipawa ni kitu chema, kila kinapogeuka kinafanikisha. Si unajua imeandikwa kwenye Methali. Ngoja nikwambie, mwanadamu aliyeumbwa na Mungu kuna kitu ameachilia kinaitwa kipawa. Wengine wanaita kipaji, wengine wanaita karama. Mungu ameweka kwa kila mwanadamu namna hiyo, kwa sababu mwanadamu hawezi kukuleta duniani uje uwe mtu wa kutupwa. Kuna kitu Mungu amekuweka. Unaweza usiwe unahubiri kama Sumbe hapa, ama kama mchungaji fulani, ama kama mwinjilisti fulani, kama mtumishi fulani, lakini ndani yako una kipawa. Mungu anapokufuatilia anasema nimeweka hichi kipawa. Unapofanya vizuri kama Mungu anavyotaka, hicho ndicho kinakufungulia wewe njia. Njia ya kukaa na familia yako, njia ya kufanikiwa shamba lako, njia ya kufanikiwa kwenye ufugaji, njia ya kufanikiwa kwenye kilimo, njia ya kufanikiwa kwa masomo, njia ya kufanikiwa kwa huduma. Kipawa ni kitu cha thamani kwa yeye aliye nacho, na kila kinapogeuka hufanikisha. Haleluya. Kwa hiyo Daudi akajua nimepakwa mafuta, nina kipawa nimepewa na Mungu, nikifanya mchezo nitakufa. Akawa anamtegemea Mungu, akakimbizwa pori zima kila mahali, na Sauli ataka kuuawa. Wanafikiri alikuwa anahangaika na Daudi, alikuwa anahangaika na kile kipawa. Ni sawa si sawa? Ambacho Mungu ameweka ndani yake. Watu wengi wamepigwa na magonjwa na ulimwengu wa roho kwa sababu ya kipawa kile ambacho Mungu aliweka ndani yako. Hawahangaiki na wewe tu kwa sababu wewe ni wewe, wanahangaika na wewe maadui kwa sababu kuna kitu kinawasumbua ndani yako. Wewe mwenyewe hujakijua bado, wao wanakijua kwenye ulimwengu wa roho. Hakikisha kipawa chako kisiharibike, kipawa chako kisiinamishwe chini. Haleluya. Maana aliyeweka ni nani? Ni Mungu. Mungu ana upana wake. Mungu ni wa ajabu. Mungu anataka kila mtu atembee kwa namna ya utukufu wake, afanye kwa namna ya utukufu wake. Mungu ni tajiri Bwana. Sema amina. Wamekuita mwenye kutupwa leo, vipawa vyako vinarejeshwa. Wamekuita mwenye kutupwa leo, afya yako itarudi. Wamekuita mwenye kutupwa, kuanzia leo waliokutupa watatupwa wao. Sema amina kama unanielewa. Ndipo.
Sasa Daudi akajua, nikianza kushindana na huyu mfalme mimi nitaharibikiwa. Mfalme ana mamlaka yote. Ninachotakiwa mimi ni kumwambia mfalme wa wafalme, Mungu wa miungu, Bwana wa mabwana, niko ambaye niko, tabibu mkuu, Yehova Shalom, Bwana wa wokovu. Kuna rufaa unaweza ukaomba kwa Baba wa mbinguni. Jina lake litukuzwe kwenye ugonjwa ulionao. Jina lako litukuzwe kwenye kazi uliyoifanya. Jina lake litukuzwe kwenye njia ya ndoa yako. Jina lake litukuzwe kwenye utasa ulionao. Jina lake litukuzwe kwa nguvu zilizokufunga za laana. Unaweza ukaomba rufaa. Mwambie jioni ya leo, mchana wa leo, nataka nikwambie hivi, rufaa yako imekuja. Hautaitwa mwenye kutupwa tena. Kwa nini ndugu zangu? Daudi anaandika anasema, nitayainua macho yangu nitazame juu milimani, msaada wangu natoka wapi? Alijua madaktari wamehangaika, wameshindwa. Unajua ndugu wamekusaidia, wameshindwa. Umefanya biashara imekataa. Unatembea mjini umekuwa kama una akili nzuri, na wakati akili zinachaji. Mambo yameharibika, hujui yanaharibikia wapi. Hey, nataka nikwambie Daudi akageuza ufahamu wake. Akasema nitainua macho yangu, msaada wangu natoka kwa Bwana. Na mimi nataka nikwambie, uinue tu macho yako, inua na moyo wako, msaada wako natoka kwa Bwana. Wangapi wananielewa? Usiinue tu macho yako, inua kamoyo kako. Nakwambia hivi, Mungu halii mboga jikoni Bwana. Mungu ni wa wote wenye mwili Bwana. Anasema niiteni nami nitaitika, nitawaonyesha mambo makubwa magumu msiyoyajua. Usiogope Farao aliye mbele yako, usiogope mtu aliye mbele yako. Oh, yuko Bwana wa rufaa, mfalme wa wafalme, Bwana wa mabwana, niko ambaye niko. Mshangilie Yesu kwa makofi. Namjua mtu mmoja aliyekuja hapa kanisani yapata sasa miaka michache, kama si miwili basi nakwenda miwili mitatu. Mtu huyo ningemsema jina kama angeshatoaga ushuhuda, anajiandaaga. Mtu huyo amesoma, alikuwa ni mwalimu wa sekondari, na hata kwenye ibada hii yupo. Ni polite man, mtu mtaratibu, mtu mstaarabu, asiyekuwa na makuu, mtu ambaye amesoma, ana digrii zake, nadhani sio moja ni mbili, na ana elimu nyingine nyingi tu aliyosoma. Akaajiriwa na serikali yetu, akaanza kufundisha sekondari, kufundisha watoto wetu mikoa tofauti. Lakini ghafla kitu kikatokea. Ghafla akajikuta hatakiwi kazini. Ghafla akajikuta, wacha hii ambao watu walipunguzwa kazi kwa sababu ya matatizo mengine yaliyotokea na serikali. Serikali iko kwenye njia zake. Lakini huyu ni tofauti. Kuna ufalme fulani uliona wivu juu yake. Waliona mtu huyu atakwenda mbali, wakamwahi wakati hajijui, akapigwa, akabaki hamna kitu. Ndugu zake wakamsaidia mara mbili tatu, mara baadaye wakaona hufai, wakamtupa, wakamwambia tukutaki. Mke wake naye akakaa kwa uvumilivu, maskini ya Mungu. Kwa hiyo mke wake anafanya kazi, naye ni mwalimu, yeye hana kazi. Sasa wewe unajua wamama wachache ambao wanavumiliaga wakati waume hawana kazi, na wamama wachache sana ambao akiwa na hela anamwambia baba hela hii hapa, ni wachache. Wamama sio nyie mmeokoka, nasema wale wengine. Wako wengine. Wengine akishika hela yake hivi, baba usiguse tena, hataki saa ingine amfuatilie. Sio wewe lakini. Kwa hiyo anamwambia nipe hela, na anajua hana kazi. Lakini yule alivumilia, yule alimtunza huyo mume. Ikafika wakati akaja vuka Yordani. Alipokutana naye mtu yule ameharibiwa kila kitu cha kwake, amekuwa kama mjinga, lakini ni msomi, anafanya vibarua vya kukoroga zege, maana yeye hajui ufundi wa kujenga, hana kibarua chochote kama unavyojua. Yeye alikuwa ni mwalimu, professional yake ni mwalimu. Sasa huko mambo yameharibika, vyeti anavyo. Si kila mtu mwenye vyeti anafanikiwa.
Lakini pia wenye vyeti wanaweza kufanikiwa baada ya maombi ya leo kama walikuwa wamefungwa. Haleluya. Sema amina Bwana. Kwa nini? Nina uhakika na Mungu aliyetembea na Daudi, Mungu aliyetembea na Bwana wetu Yesu Kristo yuko mahali hapa Bwana. Haleluya Bwana. Yule ndugu akapita mambo magumu, akawa anafanya kazi ya kukoroga zege. Kwa hiyo saa ingine anakaa asubuhi mpaka jioni hata mlo hamna. Saa ingine kwenda nyumbani, nakumbuka siku moja alifanya kazi mahali fulani. Halipi, kumbe halipi. Yule fundi alikuwa ananisaidia kazi fulani, akamleta na yule ndugu. Akasema huyu naye awe kibarua changu tu. Hasa ndio nikajua, nikamwambia wewe unafanya kazi gani? Akasema mimi nimesoma bwana, ni mwalimu, lakini mambo yakaharibika na nini. Kwa hiyo anakoroga tu kazege. Leta zege, anabeba baba watu. Leta. Utaona kama mbumbumbu vile. Si kila mtu unayemuona anapita pagumu hana akili. Kuna kitu kimeharibiwa. Kuna kipawa chake kimeharibiwa. Kipawa kikiharibiwa, maadui wanaweza kuleta magonjwa ndani yako. Kipawa kikiharibiwa, maadui wanaweza kuleta faraka ndani ya maisha yako. Kipawa kikiharibiwa ambacho Mungu alikuumbia nacho, akasema imekuwa kitu chema, kikiharibiwa, watu wanaweza kukuletea mikosi na ikakunasa. Mungu atusaidie. Sasa kumbe yule fundi namlipa hela nyingi tu. Baadhi ya wazee wa kanisa ni mashahidi hapa. Namlipa hela nyingi, kumbe hampi hata shilingi. Nyumbani kwake kawa ugomvi. Mama naambia, kwani ungekuwa hujapata kibarua sawa. Sasa unafanya kibarua baba, hata kuja na sukari hamna. Naambia sasa sijapewa. Asema inakuaje askofu asikupe na unafanya kazi yake? So niambia naenda kwa askofu kusaidia kazi, hajakupata shilingi. Asema labda bado hajajisikia kutupa. Sasa kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu, acha tufanye tu. Sasa na nauli unapata wapi? Asema fundi atajua mwenyewe. Kumbe fundi mimi namlipa pesa. Nakwambia kitu cha kweli. Amekuwa mtu wa kutupwa. Hata fundi anasema huyu, yani kwa sababu ameharibiwa, hata yule anayefanya naye kazi hakuoni thamani. Anaona kama msukule wake tu. Hustahili hata kula saa nyingine. Saa nyingine nawafuata nawaambia, bwana mnafanya kazi yangu, mmekula? Anasema hamna shida baba, hamna shida. Nikamwambia hamna shida maana yake uko kwenye maombi ama umekula? Maana mimi sitaki mtu afanye kazi wakati ana maombi hapa. Anasema ilikuwa bado. Huko anamwangalia fundi, ilikuwa bado. Nikamwambia fundi, agiza chakula bwana. Anasema hamna shida. Nikakaa mpaka akala. Anatia huruma. Ni msomi. Ana degree 2. Amefundishwa na serikali ya nchi ili atumikie taifa lake. Lakini wamemblock kila kitu cha kwake. Oh, asante Yesu umekufa kwa ajili yetu Bwana. Tukamwombea kanisani. Mungu akaanza kujidhihirisha kwake. Nataka nikwambie hivi, akaamua kuyainua macho yake na moyo wake kumwangalia Mungu. Na sasa baada ya muda, leo anafanya kazi mkoa wa Kilimanjaro, anatoka huko na anakuja hapa kanisani. Yeye tena amefundisha sekondari. Oh, hallelujah Bwana. Yuko hapa na mke wake. Saa ya sadaka alikuwa anaangalia kwenye kundi, nikaona huyo bwana yupo. Yupo. Sasa hivi amenawiri. Sasa hivi hata anatembea ana heshima yake. Ni mtu mkubwa Bwana. Nataka nikwambie wamekuita mwenye kutupwa, baada ya maombi ya leo na kwenda kurudi kwenye position yako. Baada ya leo heshima yako inaenda kurudi Bwana. Sema amina kama unanielewa. Unaweza kujiuliza kwa nini niamue kumwangalia Mungu juu ya tatizo nililonalo? Ni kwa sababu yeye peke yake ndiye mponyaji. Yeye peke yake ndiye mlinzi wa maisha ya mtu. Yeye peke yake ndiye anayeweza kuongoza wanaoonewa akawatetea. Sema amina. Yeye peke yake. Ndio maana ukisoma hata Zaburi, wacha nisome hii Zaburi haraka. Zaburi 121 tuliyosoma, ule mstari wa 7.
Mstari wa 7 na wa 8 anasema hivi, Bwana atakulinda na mabaya yote. Ndio maana yeye ni peke yake ndiye mlinzi. Bwana atakulinda na mabaya. Mungu anajua wanadamu wanapatwa na mabaya. Adui yupo kuleta mabaya kwa wana wa Mungu. Bwana atakulinda na mabaya yote, atakulinda nafsi yako. Nafsi za watu zimepigwa, zimeinama. Anaenda kanisani kwa kweli kwa sababu isionekane kama vile amerudi nyuma, lakini nafsi yake ina uchungu. Nafsi yake nasikia mauti. Nasikia hata huyu dada ameshuhudia hapa. Anasema mtumishi anamwambia panda hapa juu jukwani ama pale madhabahuni kuombee. Alafu kitu kingine anamwambia usipande maana hutapona. Unaona? Watu wangapi ambao wamepigwa nafsi zao, adui amekalia nafsi zao. Alafu anamwambia hakuna hata maombi yakifanyika hapo utoki. Unatiwa moyo tu, hii tatizo aliondoke. Wewe ni mwenye kutupwa, tumekumiliki. Mwambie Bwana sio kwa Yesu aliyefufuka. Mwambie si kwa Yesu aliyefufuka. Haleluya. Yeye ni mlinzi Bwana. Yeye ni mponyaji. Sema yeye ni mponyaji. Kitabu cha Kutoka sura ya 15:26. Naenda kumalizia. Kitabu cha Kutoka 15 mstari wa 26. Watu hawajajua shetani anavyofanya kazi. Akishika nafsi ya mtu inamharibu, anaiharibu, alafu anaanza kumshuhudia mabaya. Anamwambia hii hakuna. Hata mtumishi anaposema Mungu atakupigania, yeye anakuambia hamna. Labda wengine sio wewe. Kutoka 15:26 Biblia inasema hivi. Akawaambia kwamba mtaisikiza kwa bidii sauti ya Bwana Mungu wako na kuyafanya yanayoelekea mbele zake, na kutega masikio sikie maagizo yake na kuzishika amri zake. Mimi sitatia juu yako maradhi yoyote niliyowatia wa Misri. Kwa nini? Kwa kuwa mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Mungu ana uhakika na maneno anayosema. Asema mimi ndimi Bwana nikuponyaye. Ananyoosha maneno. Wewe ni mgonjwa, yuko Bwana aponyaye. Sio mtu fulani, ni Mungu aponyaye. Haleluya. Hata ukisoma Kumbukumbu la Torati 7, Kumbukumbu la Torati 7:15, kuna maneno pia anathibitisha Mungu mwenyewe. Anasema hivi, Kumbukumbu la Torati 7:15, mstari wa 15 anasema, na Bwana atakuondolea ugonjwa wote. Sema ataniondolea ugonjwa wote. Alafu anasema wala hatatia juu yako maradhi yoyote mabaya uyajuayo ya Misri, lakini atayaweka juu ya wote wakuchukiao. Kama kuna watu wanakuchukia, najua ni maagent, mawakala wa shetani, wachawi, wanaochawia watu usiku, wanaowatupia magonjwa, wanaonena mabaya juu ya nafsi za watu. Mungu anasema yeye atakuponya, na si tu kukuponya, anayachukua yale matatizo, magonjwa, alafu anawatupia wale wanaokuchukia, alafu na wao waone joto ya jiwe, na wao waone jinsi ambavyo maumivu yanavyotokea. Sio mimi nimesema, neno la Mungu nasema tawatupia wale wakuchukiao. Kwa hiyo nataka niseme moyo wako changamke, yuko Yesu aliye hai, yuko mfufuka asiyechanganywa na maneno maneno Bwana. Haleluya. Maana watu wanachanganya changanya mambo yao, wanadanganya nafsi za watu, wanaofunga fahamu zao. Yuko Yesu aliyefufuka, ukimwita anashuka. Sema amina kama unanielewa. Hachanganywi na mizimu Bwana, hachanganywi na uchawi, hachanganywi na uongo. Yeye ni yule jana na leo na hata. Mungu atusaidie. Sema amina pole pole. Afya yako inaenda kurudi. Mwambie mwenzako afya yangu inaenda kurudi. Walifikiri nitakufa. Sifi mwaya. Yupo aliyekufa akafufuka. Na mimi nimegundua siri na mwelekea moyo wangu kwake. Leo kitaeleweka. Kutoka leo siondoki bila yeye kunigusa. Nimetambua thamani yangu iko kwake. Sema amina Bwana. Mpe Yesu makofi hata kama unaumwa. Sikiliza Bwana. Nakwambia mambo ambayo yako wazi. Na huu ni mstari wa mwisho ninaposoma. 33 Yeremia mstari wa 6 na wa 7.
Sikiliza maneno haya mtu wa Mungu. Anasema tazama, nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli, nami nitawarudisha wafungwa wa Yuda na wafungwa wa Israeli na kuwajenga kama kwanza. Umeelewa hapo? Anayesema maneno haya ni nani? Ni Mungu. Anasema tazama, maana yake angalia. Alafu ikawekwa koma kidogo, kituo kidogo. Anasema tazama, maana yake angalia. Nini? Nitauletea afya na kupona, nami nitawaponya, nami nitawafunulia wingi wa amani na kweli. Mtu anayeumwa hana amani, si ni kweli? Hana furaha, hajisikii huku kitu kucheza cheza na kurukaruka. Kwa nini? Kuna kitu kimemkamata, kuna shida imemkamata, kuna madeni yamemkamata, kuna kesi iko naye mbele yake, yuko kitandani hawezi kufanya lolote. Yesu anasema nami nitawaponya. Mungu anapoponya ndani ya mwanadamu, anatakiwa watu wamwangalie Mungu ndani ya mwanadamu. Anaposema nami nitawaponya, anajua kuna wagonjwa, anajua kuna watu waliopigwa, anajua kuna watu waliokataliwa, kuna watu waliotupwa. Ukishakula embe, maganda yake tunatupa na lile linaitwa kokwa lake. Tukishakula machungwa, yale maganda yake na yale tulionyonya makapi yake tunatupa, hayana thamani tena kwetu. Kuna watu wanaonekana wametupwa, lakini leo Mungu anakurejeshea. Leo Mungu anakuponya. Na watu watashangaa, watasema hivi ni kweli ama ni vini macho? Unawaambia sio tu vini macho, ni amina na kweli, na amani ya Bwana itakuwa juu yako. Unaamini maneno haya? Unaamini maneno haya kwamba afya yako inaenda kurudi leo na sio kesho, ni leo? Unaamini maneno haya? Watoto wako walioteswa na kuzimu, Mungu anaenda kuwarudisha. Kwamba yale wanawarudishaje, anawarudishia mafanikio yao. Watoto wengi wa watumishi wanateswa na adui, hata wanachokifanya hawafanikiwi. Watoto wa watumishi wa kanisa, watoto wa watendakazi wa watakatifu waliosimama na kweli, watoto wao wanapitishwa pabaya na kuzimu ili kuliharibu kanisa. Nao wanaumia, hawajui wafanye nini. Nani asiyetaka kufanikiwa? Kila mtu anataka afanikiwe, kila mtu ana malengo, lakini adui huwa anazuia. Lakini leo Mungu atatokezea. Mtetezi wetu yu hai. Uko tayari? Uko tayari kupokea? Uko tayari kumwona Yesu kuliko wakati wote? Maana yeye yu hai. Alisema nitakuwa pamoja nanyi siku zote, sio siku za Jumapili, siku zote, hata ukamilifu wa nini? Wa dahari. Haijalishi watu wana pressure, haijalishi una kisukari, haijalishi una vidonda vya tumbo, haijalishi una ukimwi, una saratani, haijalishi una laana, haijalishi umefungwa na wachawi. Biblia inasema mimi ni Mungu nikuponyaye. Mungu ana wivu na kanisa lake. Mungu ana wivu na watu wake. Wanaweza wakawa wamekutupa kama Danieli. Danieli aliandaliwa shimo na ndani yake wakaweka simba. Danieli na Meshaki na Abednego wakaonekana ni watu wa kutupwa hawa, hawafai kwa jamii, tuwatupilie mbali wakafie huko. Simba wakaachwa na njaa labda zaidi ya wiki moja, wiki mbili. Wanajua wakitupwa namna hii mifupa yao kabla hawajafika chini watakuwa wamegawanywa gawanywa vipande. Lakini walipokuwa wanamtupa Daniel, Meshaki na Abednego, walipokuwa wanawatupa, hawakujua Yesu ametangulia huko, anawaambia wanangu, sikilize. Daniel umetupwa kwenye ile shimo, mimi niko huku, niko na hao wanyama, maana mimi ndio niliwaumba. Naongea nao polepole na watambulisha kwamba wewe ni mtumishi wangu.
Nataka uje ukae nao, wape maneno ya uzima. Wakashangaa, walishangaa, wajashangaa. Hey. Meshaki, Abednego na Daniel pia wakatupwa kwenye tanuru la moto. Wakati wanawatupa, Mungu akatangulia huko. Akasema, nyie hamjasoma Biblia yenu, mimi ni moto ulao. Wanaotupwa mimi na wadakaga. Sema amina kama unanielewa. Wale wanaotupwa walitupwa hawajatupwa. Biblia inasema wakashikwa wakatupwa. Yesu asema wanaotupwa mimi Kristo nimekufa kwa ajili yao, mimi nawadaka pap. Leo nadakwa na Yesu pap. Sema amina kama unanielewa. Na Yesu anapokudaka pap, mahali popote unaposikia maono mapya yanatokea. Anapokudaka pap, afya njema inatokea. Anapokudaka pap, afya inatokea na biashara inaendelea. Na elimu yako inainuliwa. Sema amina kama unanisikia. Wangapi wanaamini haya? Wangapi wanataka Roho wa Mungu ashuke mahali hapa? Nataka kwa dakika moja umwambie Mungu, moyo wako unatamani akufanyie nini? Moyo wako unataka Mungu afanye nini? Moyo wako mwambie Bwana kwa maombi ya dakika chache kabla sijaanza kuomba. Ni kipi ambacho nimekwambia uko tayari ukasema niko tayari? Moyo wako sasa unamwambia nini Mungu? Moyo wako umebeba nini? Moyo wako umepitishwa kwenye nini? Moyo wako unaumia kwa sababu ipi? Unataka msaada wa Mungu patikane wapi? Upande gani? Upande wako? Je, wamekuita mwenye kutupwa kwa sababu umeachika kwenye ndoa? Wamekuita mwenye kutupwa kwa sababu umeharibikiwa maisha yako? Hauna mtetezi. Leo yuko mtetezi. Sema na moyo wako. Mwambie Bwana, usinipite. Usinipite Bwana, ninasimama pia kwa niaba ya uzao wangu, kwa niaba ya kazi yangu, kwa niaba ya maisha yangu, kwa niaba ulivyoniita. Najua mbele Bwana kuna msitu mnene, lakini nasimama mbele yako. Moyo wangu nakutazama kama Daudi alivyokutazama. Naye ukamfanyia njia mahali asingekuwa na njia. Ninaona wamama ambao wana kilio. Nisikilize. Kuna wamama watumishi wako mahali hapa, watoto wao, na si wamama watumishi tu, ni wamama ambao wako makanisani wanampenda Mungu, lakini watoto wao wanatamani wafanikiwe. Kila wanachofanya watoto wao hakifanikiwi, hakiendi kama wazazi wanavyotaka. Wanawaonea watoto huruma, hawajui wafanye nini. Na Mungu anaambia watoto wanashindana na kuzimu. Adui anawainukia kuzimu, lengo awaibishe ninyi. Na kwenda kuomba kwa ajili ya watoto wenu walioharibiwa maisha yenu, yaliyoharibiwa maisha yao. Lengo kukomoa huduma, sengine kukomoa kanisa, sengine kukomoa maisha yenu, ili mji wenu uwe na aibu. Wewe ni Mungu uonaye sirini juu ya watu wako. Wewe unaona vilio na njia ambazo wanakutafuta wewe. Nakusihi Bwana katika jina la Yesu, watoto walioharibiwa na adui kuzimu, watoto walioharibiwa future zao, mafanikio yao, kwa jina la Yesu Kristo naamuru shetani kuzimu, achilia wale watoto wa wana wa Mungu, achilia maisha yao mahali walipo wafanikiwe, achilia fahamu zao walizowafunga waachiliwe kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila nguvu yoyote, watoto wengi wa watakatifu wameharibiwa na kuzimu. Bwana ananiambia watoto wengi, ina maana ameondoa heshima kwa watoto wetu. Wachache ndio Mungu amewapigania, na wamama wameumia mioyo yao, maana hawajui watafanya nini. Kwa jina la Yesu, roho ya kuzimu inashindana na uzao wa wana wa Mungu, nguvu ya kuzimu, chochote ambacho kimetoka kuzimu kinakuja kushindana na wewe, chochote ambacho kimetoka kuzimu kwa Lucifer, kwa shetani, kuja kushindana na wewe, kwa jina la Yesu, maagizo yoyote Yaliyotoka kuzimu kuja kushindana na huduma yako, kuja kushindana na kanisa, kuja kushindana na uzao wako, kuja kushindana na biashara yako, kuja kushindana na ndoa yako. Chochote kilichoagizwa kuzimu alafu maajenti wakakisimamia, ninakiamuru sasa kivunjike, vunjike, kitoweke kwa jina la Yesu. Yakiwepo magonjwa, yakiwepo magonjwa, balaa na mikosi iliyokaa kwenye tumbo la mwanamke mjamzito, kwa jina la Yesu Kristo. Maagizo haya yaliyotoka kuzimu yanasema ujauzito wake utaharibika, na mimi nasema kwa mamlaka ya jina la Yesu, Bwana anafuta aibu hiyo, anafuta hukumu hiyo. Hawataitwa wenye kutupa mimba, wataitwa wenye kuzaa kwa baraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kila roho iliyoandaliwa, mlango wa kuzimu juu ya uzao, mlango wa kuzimu juu ya uzao, mlango wa kuzimu juu ya uzao, uzao wa wana wa Mungu wapate kufunguliwa kwa jina la Yesu. Mapepo maalum, mapepo na majini, nasema na mapepo na majini, nasema na nguvu za giza, nguvu za magonjwa, nguvu za kisukari, nguvu ya pressure, come out mahali ulipo, fire. Mahali ulipo, fire. Nasema moto, nasema moto mahali ulipo. Kuna mtu ameshika ufahamu wake, na kila mara kwenye ndoto anaona amevaa miwani. Kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ndoto anaona amevaa miwani, na yeye anafikiri Mungu atamwongezea macho ya kuona. Bwana anaambia hapana, amevalishwa giza na shetani ili aanze kuona maono ya shetani, akifikiri Roho Mtakatifu. Wamekuteka, lengo lao wakuharibia kipaji chako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, hiyo miwani iondoke. Hiyo miwani waliokushikilia, hiyo ni roho ya kuzimu, hayo ni maagizo ya kuzimu. Kwa jina la Yesu, kaya rabashaka. Wengine wako pale nyuma, rika rabashaka, kera rabasaka. Kuna wengine wamekuja wanategeshea, wamesikia baadaye wana wa Mungu wanaweza wakatoa michango. Hiyo roho imekuja upelelezi kufunga kazi hiyo. Kwa jina la Yesu naachilia moto, moto wateketeze, moto usiozimika katika jina la Yesu. Naharibu nguvu zao, naharibu maagizo yao, naharibu maneno yao, naharibu vikao vyao kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea hiyo roho, kemea roho inayejihudhurisha katikati ya kusanyiko, inayejihudhurisha kuleta matatizo, inayejihudhurisha kuleta upelelezi. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Kemea roho ya faraka. Naona kuna roho ya faraka kwenye familia fulani, roho ya faraka. Na mimi napotamka hiyo roho inalipuka. Roho ya faraka ambayo ametumiwa na adui, roho ya faraka kwa mamlaka ya jina la Yesu aliye hai, na angamuri kama shoka mara. Umeleta faraka kwenye hiyo familia, kwa sababu alisema hata kama wana mali, hata kama wamebarikiwa, basi hatafaidi watoto wake, watoto wake hawatafaidi, watoto wake hawatafaidi, itakuwa faraka. Na wewe umeanza kuingiwa na uchungu kwa sababu watoto wako hawawi kitu kimoja, hamji pamoja. Mungu ananiambia kutoka sasa, kataa roho ya faraka, kataa hiyo roho ya faraka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out. Come out. Nafuta hiyo roho ya aibu iliyotamkwa kwako. Nafuta hiyo roho ya aibu inayotamkwa kwako. Iende kwa maadui zako. Iende kwa maadui zako. Huo ugonjwa ulio ndani ya mwili wako, huo ugonjwa ulio ndani ya mwili wako, uende kwa maadui zako, urudi kuzimu. Kwa jina la Yesu, ugonjwa ondoka. Ugonjwa unanisikia ondoka. Ugonjwa kama ulikuja unanisikia pia unaweza kuondoka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Halitasalia jiwe juu ya jiwe ambalo adui alilipanda, ambalo adui amelinena juu yako, katika maisha yako, katika mji wako, kwenye huduma yako, kwenye kazi yako. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Roho ya miwani ng'oka ndani yake. Ninaona pepo jini ambalo limekaa kwenye kizazi. Kuna jini limekaa kwenye kizazi limoja, linaharibu system ya damu, linaharibu system ya siku za wamama. Limekaa hapo, linanyonya damu. Kwa nini linavuruga siku? Linavuruga siku ziwe zisiwe na mpangilio. Lengo lake wananyonya ile damu, nanyonya damu. Na mwingine amekaa anangojea aje afanyiwe operation. Hilo jini limetumwa, akamwambia lazima kafanyiwe operation kwenye ujauzito alionao. Na mwingine namuona amekaa anasema atakuwa na fibroid. Alafu mawazo yake anamwambia ni kama una uvimbe ndani kama fibroid. Hayo yote matatu Kwa mamlaka ya jina la Yesu, hayo majini mahali walipo, kwa mamlaka ya jina la Yesu natuma moto wa Roho Mtakatifu, moto wa Yesu Kristo, moto wa Roho Mtakatifu kwenye kizazi chako, kwenye kizazi chako, kwenye kizazi chako. Fire, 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 fire! Achilia hilo tumbo, achilia hiyo tumbo, achilia hiyo mtoto, achilia kizazi, nyonga zake zipanuke kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Fire, fire! Na hiyo fungus inaondoka, na hiyo fungus inaondoka kwenye kizazi kwa jina la Yesu. Fungus, fungus, pepo kipele, pepo fungus. Nasema na pepo anajifunua kwa fungus. Fungus unawashwa chini ni fungus. Bwana anaambia hiyo ni pepo, linaashiria na upele juu ya kichwa chako, kinaachilia na kwenye uso wako, naachilia ishara ya upele. Una fungus, mwili wako unawasha. Nasema na hao watu kwa jina la Yesu wanafunguliwa kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Come out, come out, come out, come out, come out, come out. Achilia watu wa Mungu. Watu hawa ni mali ya Mungu. Kabashakamash. Natakasa hivyo vizazi. Natakasa hivyo vizazi. Natakasa hayo matumbo. Naachilia damu ya Yesu. Achilia nguvu ya uzima. Jesus. Kuna watu wagonjwa wako hapa. Bwana anataka waguse. Wamekuita mwenye kutupwa, hata umeanza kukosa matumaini kwa sababu ya hivyo vipimo vinavyoonyesha kwa madaktari. Hata kama umetiwa moyo na neno la Mungu na watumishi, lakini moyo wako ukibaki mwenyewe unaona unainama. Kwa nini moyo unainama? Kwa sababu unashuhudiwa mauti, kwa sababu naona Mungu anafanya mambo makubwa mno kuliko yale tuombayo, kuliko yale tuwazayo. Nataka wewe ambao umelemewa, ni mgonjwa, sikuiti hapo uje uniambie tatizo lako. Uo na kansa, uo na kisukari, uo na ukimwi, uwe na nguvu yoyote ya mizimu iliyokufunga, nataka uje hapa. Nasema na wale ambao nimetaja makosa, matatizo. Kuna watu ambao wana mizimu inawasumbua kwa sababu ina halali, wakati mwingine inawachanganya fahamu zao, na wanampenda Mungu kuliko watu wanavyofikiri. Ni roho ya mizimu. Nataka nikwambie hautaitwa mwenye kutupwa tena. Hata kama ulikuwa unaona mauti inakuja. Hapa Mungu anaahirisha mauti za watu na watu wanarudi kuwa hai. Hapa hata kama una laana itaondoka. Yesu alilaaniwa, ndio maana tukawa sababu ya sisi kutokulaaniwa. Kwa nini? Kwa sababu mtu yoyote aliyeangikwa msalabani, wasomaji wa Biblia wanaelewa, alikuwa amelaaniwa. Mtu yoyote, Agano la Kale, aliyokuwa anatundikwa kwenye mti wa msalaba tangu Agano la Kale, ilikuwa jamii iogope kwamba mtu huyu kwenye jamii amelaaniwa. Kwa hiyo mtu yeyote kwenye kizazi ambaye alikosa alafu akaenda kutundikwa kwenye mti namna hii, ilikuwa inajulikana amelaaniwa. Watu waliogopa. Ndio maana Yesu alipokuja akatundikwa kwenye mtini, kwenye msalaba, alichukua laana zetu. Kwa hiyo kuzimu ambaye imetumia nafasi hiyo kuwafunga watoto wa Mungu na nguvu za mizimu, leo mwisho. Hiyo laana leo mwisho. Hiyo laana iliyosababisha muunganiko wa magonjwa leo mwisho. Iliyokuunganisha na mauti kwamba utakufa leo mwisho. Hautakufa, aibu haitakuwepo kwa jina la Yesu Kristo. Na wale maajenti waliotumiwa katika ulimwengu wa roho kuachilia magonjwa, na tamka aibu kwao. Kuna maajenti ambao wanakaa makanisani, wamejipenyeza kwa siri, wanataka kuteka makanisa ya watumishi wa Mungu, na ambao wamejificha sana, wamefichwa na kuzimu. Na kwa mamlaka niliyopewa na tamka aibu kuanzia leo. Watakapoingia kanisani, kila mwenye mwili atamuona, maana atapigwa na aibu. Aibu itakuwa juu yao kutoka leo kwa jina la Yesu Kristo. Wao wanawajua au hawajui, lakini watapata aibu mbaya, ndipo watajulikana Mungu amewapinga. Ninaomba Baba waguse watoto wako. Wametoka mbali na karibu kwa sababu wameamini. Yasiyowezekana wanadamu yanawezekana kwako. Wameitwa wenye kutupwa. Danieli alitupwa kwenye tundu la simba. Wewe ukamdaka mtu aliyetupwa. Meshaki Abednego walitupiwa na wenzake kwenye tanuru la moto.
Wewe uliwadaka waliokusudiwa kuuawa, uliwadaka Bwana. Hawa wamekusudiwa mauti Mungu kwa namna moja au nyingine. Baba, naomba wanapotupwa wewe wadake, wape uzima wako. Wewe wadake, wape uhai. Wewe wadake, ondoa aibu juu yao. Marobo.
Wewe Mungu unaweza, kuna usiloliweza. Wewe Mungu unaweza, mwambie Yesu unaweza. Wewe Yesu unaweza, kuna jambo gumu kwako. Wewe Yesu unaweza, mwambie Mungu unaweza, kuna usiloliweza. Wewe Yesu unaweza, kweli Bwana unaweza. Mwambie Yesu unaweza. Wewe Mungu wetu, mwambie Yesu unaweza, unaweza, unaweza. Mwambie Yesu unaweza, kuna jambo gumu kwako. Haleluya, unaweza, unaweza, unaweza. Mwambie Bwana haleluya. Oh, haleluya, haleluya, haleluya. Oh, tunaimba haleluya, tuimbe tena haleluya. Hey, haleluya. Mwambie Yesu haleluya, haleluya, haleluya. Mwambie Bwana unaweza, kuna jambo gumu kwako. Oh, unaweza, unaweza, unaweza. Mwambie Bwana unaweza, hakuna jambo gumu kwako. Mwambie Yesu unaweza, kweli Mungu unaweza. Bwana wewe unaponya, kuna jambo gumu kwako. Wewe Yesu unaponya, unaponya, unaponya. Mwambie Yesu unaponya. Bwana Yesu unaponya, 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 unaponya. Tunaimba Yesu unaweza, wewe Bwana unaweza, unaweza mambo yote, wewe Mungu wetu unaweza. Mwambie Yesu haleluya, oh, haleluya, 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 haleluya. Mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu Bwana, mtakatifu. Wewe Mungu mtakatifu, kuna kama wewe Bwana, mtakatifu, mtakatifu, kuna kama wewe mtakatifu. Tunasema mtakatifu ni wewe Yesu, wewe mtakatifu, mtakatifu, hakuna kama wewe Bwana, wewe wastahili, wastahili Bwana Yesu, sifa za mioyo yetu Bwana,
Kwa jina la Yesu Kristo. Amen. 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 Nuka. Kwa huru. Mpe Yesu makofi, mpe Yesu makofi. Naita kwenye kutupwa kutoka siku ya leo, historia yako inabadilika kabisa katika jina la Yesu. Walikuita mtu wa aibu, kutoka leo aibu itawafuata waliokuita, wewe utakuwa salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Na wewe ambaye umejihuzurisha mbele ya kundi la watoto wa Mungu, hili ni kusanyiko la watoto wa Mungu, kanisa takatifu. Kuna mtu huko mahali hapa ambaye umekuwa ukitumikishwa kwa uzinzi, na ni mtu mzima, alafu uko maeneo fulani siwezi kuyataja, unachukua kitenge, unafuatilia kahaba au mwanamke, unaenda kumpa kitenge, alafu unafanya naye tendo la ndoa. Wakati mwingine umetoa mbuzi wako, sio pesa, mbuzi, alafu unafanya mambo kama hayo. Bwana ananionya, ananiambia usipogeuka utakamatwa mchana kweupe na historia yako itavurugwa kabisa. Kuanzia leo umesikia maneno haya, Mungu anataka ugeuke, utubu. Usipotubu ambao umekuwa na tabia hiyo na roho hiyo, alafu najiingiza kwenye kundi la wana wa Mungu, najiingiza huko kama mwana wa Mungu, kama mtumishi, kama mtakatifu. Usipogeuka kutoka hapo, ukitoka hiyo geti ukaendelea ukaenda, ukienda kuthubutu, Mungu atakufanyia njia mchana kweupe, mpaka na wadogo zako, ndugu zako watakushangaa, watakuja kushuhudia utakavyonaswa. Na utakavyoona hivi sio shetani, ni Mungu anaamua kukudhalilisha, maana umedhalilisha watu wengi. Kwa hiyo geuka katika jina la Yesu. Ninakubariki katika jina la Yesu Kristo. Kila aliyekanyaga mahali hapa, Mungu pokea utukufu na heshima. Na achilia utukufu wako kwenye viwanja hivi, na achilia utukufu wako juu ya kanisa na watendakazi na watumishi wako katika huduma zao, katika njia zao. Asante kwa kuwaponya Bwana waliokuwa na ukimwi, waliokuwa na saratani, waliokuwa na vidonda vya tumbo, waliotishiwa mauti, waliokuwa na uvimbe. Baba, umepita kwa utukufu wa jina lako, walio na kansa na kila namna wao yote, toka sasa umewafutia, maana aibu haitakuwa juu yao, na kutoka sasa hawataitwa wenye kutupwa, wataitwa waliobarikiwa katika jina la Yesu Kristo mtakatifu. Uliobarikiwa, umebarikiwa katika jina la Yesu. Sema amina.
Angetutoa humo, humo, nani angetutoa humo kama sio wewe?
Kuna mtu mmoja ana ushuhuda miongoni mwa watakatifu tulioko hapa. Ningeomba aje mbele, anaitwa Rosie Edwin, alafu atasema kile ambacho kiko moyoni mwake, alafu tutamshukuru Mungu pamoja na yeye kwa kile Mungu amemtendea. Rosie Edwin, mpe makofi anapokuja. Jina lako na kile ambacho unataka kushuhudia tafadhali.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Nawapenda. Kwa jina naitwa Rosie Edwin, ninatokea Arusha mkoani kwa Mrombo. Kipekee napenda kumshukuru Mungu kunipa nafasi katika kusimama mbele ya madhabahu hii. Nilikuja hapa mwezi wa 12 mwaka jana, alafu sikuja tena. Lakini nilipofika mwezi wa 8 mwaka huu tarehe 18 nilikuja hapa. Mungu amenifungua vifungo vingi sana. Nilikuwa nimefungwa na nguvu za jina la bibi yangu. Nilipofika hapa siku ile nilishangaa mtumishi anasema kuna binti anaumwa kiuno sana na miguu. Toka mbele, sikutoka. Nilisikia sauti inaniambia usitoke, nikamwambia nitatoka. Nilipotoka nilifunguliwa kwa sababu nilipigwa uchumi sana. Mimi nimeolewa, nina watoto watatu. Nilianza kupigwa kwenye ndoa tokea mwezi wa 6 mwaka huu. Ndoa yangu Imekaa kwa miaka 10, amani ilikuwa ya kutosha. Lakini ilipofika mwezi wa 6, mume wangu aliniambia acha kazi. Nilikuwa nimeajiriwa kwenye kampuni moja kwa miaka 18. Lakini nilimwambia mume wangu kwa nini? Akaniambia utaacha kazi. Nikatii, nikaacha kazi. Baada ya kuacha kazi nikakaa nyumbani, nikamuuliza mume wangu nitafanya biashara gani? Akaniambia hutafanya biashara ya aina yoyote, utakaa nyumbani ulee watoto. Nikamwambia sawa. Lakini katika kipindi kile kilikuwa ni kigumu, watoto wanarudishwa ada, alipi ada. Nikamwambia mume wangu maisha haya mpaka lini? Akaniambia ndio maisha haya niliyokuwa ninayataka. Nikamwambia Mungu upo, najua ipo siku. Nikatoka nikaenda kufanya biashara mjini, akanizuia. Akachukua na mtaji akaniambia na pesa hizi ndizo zinazokupa kiburi, utakwenda. Nikamwambia Mungu ipo siku. Ninamshukuru Mungu. Baada ya kipindi kile ikafika mwezi wa 8, ndoa ikawa mbaya zaidi. Na mimi ikawa wakati naolewa niliolewa na miaka 23. Nikamwambia Mungu, mimi ni mdogo sana, ni mtoto wa kwanza katika familia ya kwetu. Mama yangu ndoa yake ilisumbua, mama zangu wadogo ndoa zake hazikusimama hata mmoja. Nikamwambia Mungu, nitasimama mimi. Nikamshukuru Mungu, mamangu mdogo baada ya kuokoka ndoa yake ilisimama. Nikamwambia Mungu, ndoa ya mamangu mdogo imesimama na ya kwangu itasimama. Ilipofika tarehe 16 mwezi wa 8, ugomvi ukaibuka. Huwezi kutumia simu. Nikamwambia matumizi ya simu ndio kila kitu. Akaniambia haiwezekani. Akachukua simu, ugomvi na kunipiga. Nikapiga magoti nikamwambia Mungu, uko wapi? Ikafika tarehe 16, ilikuwa ni kwenda kwa mama lake. Sikuwa sijawahi kwenda hata siku moja. Na yeye ameokoka vizuri, alikuwa anakwenda. Nilipokimbia nikapata nafasi asubuhi, nikakimbia kwa Pastor Laki. Kufika kwa Pastor Laki akaniambia Mungu atakufuta machozi. Nikamshukuru Mungu. Nilimshirikisha Pastor Laki hitaji langu, tukaomba pamoja. Nilipofika nyumbani akapiga simu ya nyumbani. Akaniambia mke wangu uko wapi? Mbona uliondoka asubuhi pasipo kuniaga? Nikamwambia niko nyumbani. Akaniambia sawa, ninakuja sasa hivi, nilete chakula gani kwa ajili ya watoto? Ninamshukuru Mungu alikuja. Alipofika nyumbani hakusema chochote, na mimi nikaendelea. Akapiga simu kwa ndugu zangu wote akamwambia mwanamke huyu amekuwa na kiburi na simuhitaji. Akapiga kwa mama yake mlezi, hana mama wala baba. Mama yake mlezi akaniambia ninakuita uje Sakina tuzungumze. Niliingia chumba cha watoto nikapiga magoti nikamwambia Mungu, hakika upo, sitakwenda kwenye mabaraza ya aina yoyote. Ndoa ni ya kwangu na wewe na yeye basi. Nikamshukuru Mungu. Nikaingia chumbani nikasikia Roho Mtakatifu ananiambia inua mikono, soma Zaburi ya 121. Nikaisoma yote nikapata amani. Jumatano nikaja kanisani hapa, nikakuta baba anafundisha neno la kusamehe na kusahau, likanigusa moyoni. Baada ya kunigusa nikakwenda nyumbani. Nikiwa njiani nikasema Mungu, ninamsamehe mume wangu, yamkini hajui anachokifanya. Wakati nimefika nyumbani nikamkuta akaniambia pole kwa ibada, nimetoka kuimba namshukuru Mungu. Nikamwambia pole na wewe. Akaingia ndani akaniambia mke wangu nisamehe. Nikamwambia na mimi nimekusamehe.
Oh.
Baada ya pale ndoa yangu imekuwa na amani.
Baada ya pale ndoa yake imekuwa ya amani.
Imekuwa na amani.
Mpe Yesu makofi kabisa. Oh.
Vikainuka vita tena, watoto wanaugua kila siku na mimi bado sina kazi. Nikamwambia Mungu upo, madhabahu niliyokanyaga ni sahihi. Ninaomba nguvu ya madhabahu ikapite katika mji wangu. Kweli nimemwona Mungu. Watoto wangu homa za mara kwa mara zimekwisha. Jumatano iliyopita nilikuwa naumwa mguu, mguu umeniuma, mguu wa kushoto kwa muda mrefu. Mchana ni mzima, usiku ninaweka juu ya mito miwili. Ni siri yangu, nikienda kuoga napiga magoti chini niweze kuoga. Lakini nililia nikamwambia Mungu, kama madhabahu ni sahihi, Ipo siku nitapona. Jumatano akanipa nauli, akaniambia nenda kanisani. Vita vikawa vinainuka, mara usingizi, mara kuchoka, lakini nilishinda nikaja. Nilikaa upande huu hapa, mtumishi anafundisha. Nakumbuka alisoma Zaburi ya 32 mstari wa 8, nitakufundisha na kukuonyesha njia utakayoendea. Nilipata hofu sana, joto likaanza kupita katika miguu yangu na mikono yangu. Akasema kuna mtu, baada ya kumaliza mahubiri yote akasema kuna mama anasumbuliwa na mguu wa kushoto aje mbele. Niliogopa, lakini nilitoka. Akasema panda katika madhabahu. Roho ingine naambia usipande, kwa sababu ukipanda utapona. Nilishindana kwa muda kidogo, akasema panda mbele. Nilipopanda mbele, saa ile ile nilifunguliwa kwa kweli. Nikatamani kutoa sadaka ya kumshukuru Mungu, lakini kila ninapofikiria nitatoa nini sijui. Nikamwambia Mungu chochote, moyo wangu ndio sadaka zaidi. Nikapanga. Jana ikafika jioni, kuna mdogo wangu ninaishi naye amemaliza form 4 juzi, kamaliza mtihani. Jioni saa 11 nimeshasema sitakwenda kanisani kesho kwa sababu sina sadaka. Jioni yule binti akaanguka nyumbani kwangu, akazimia yapata kama masaa mawili. Nilichokifanya, nilipiga magoti chini nikamwambia Mungu, hata hii ni nguvu ya adui, ili kesho nishindwe kusikia neno ulilokubali machoni pako. Nilimwombea kwa kutumia kidayari ninayoitumia kuandika matumishi ya mtumishi Sumbe. Nikaiweka chini ya miguu, nikasema wewe pepo uliyeingia. Anasema ninakuzuia hutasoma, ninaizuia familia ya kwenu haitaendelea. Nikamwambia pepo sikia, huna mamlaka yoyote kwa sababu niko sehemu sahihi. Namshukuru Mungu, baada ya kuomba nilisoma neno ya Yeremia 29 mstari wa 11. Saa ile ile lile pepo lilimwachia na ni mzima mpaka sasa, nimekuja naye siku ya leo.
Amen. Oh, Mungu akubariki sana.
Amina. Sifa na utukufu namrudishia Bwana.
Amen. Amen. Amen.